Mtazamaji, huku bunge la kitaifa likipokea pendekezo la kupiga marufuku mtandao wa kijamii wa TikTok kwa lalama kuwa umejaa video chafu ambazo hazina maadili mema katika jamii, Rais William Ruto amefanya mkutano na mkurugenzi mkuu wa mtandao huo maarufu zaidi miongoni mwa vijana humu nchini. Ruto kupitia mtandao amejadiliana na mkurugenzi wa TikTok Shou Zi Chew, ambako amekubaliana kuwa video chafu zinazokosa maadili katika jamii zitaondolewa mara moja mitandaoni ili kuhakikisha video au machapisho yenye maana na misingi mema ndiyo yanayokubalika. Kwenye mkutano huo, Chew alikubali kuzindua ofisi ya TikTok nchini Kenya, alikosema kwamba itaweza basi kuwaajiri Wakenya wengi na basi ofisi hiyo basi pia itaweza kuendeleza shughuli za mtandao huo barani Afrika.
Kila ward tunaweka ICT hub, mahali tunahitaji vijana 100, 500 watakaojifunza kutumia teknolojia na mtandao wa internet kufanya digital jobs. Nyinyi mnanielewa? Leo asubuhi nilikuwa naongea na watu wa TikTok, nikawaambia hatutaki content chafu kwa mambo ya mtandao yetu. Ile content tunataka ni ile inaendesha biashara na ile inapatia vijana wetu mapato. Sijui kama tunaelewana. Na tumekubaliana na wao ya kwamba kati ya serikali ya Kenya na kampuni hiyo tutaweka content moderation agenda ambayo itatusaidia kumoderate content, na pia tumekubaliana mambo ya monetization, ndio ile internet iweke pesa kwa mfuko ya hawa vijana. Tunaelewana? So hiyo digital jobs every ward, mjipange nyinyi vijana. Mtandao mko nao. Tutaleta hapa kompyuta kama ni 200, 300 in every ward, ndio watu waanze kupanga ajira, kwa sababu tumekubaliana na serikali ya Marekani na Ujerumani na kule UAE na kule Saudi ya kwamba wanahitaji wafanyikazi katika internet, na tuko na vijana wetu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi. Sisi tulikubaliana kazi ni kazi jameni. Ile ya internet ikipatikana si mtafanya? Hiyo ingine ya housing ikipatikana si mtafanya? Ya agro processing na value addition tutafanya, kwa sababu wera ni